Clement Masombo, KTN.
Majaji wa Mahakama Kuu pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali wametofautiana vikali mapema hii leo na wakili Nelson Havi kuhusu mamlaka ya Jaji Mkuu Martha Koome kuteua jopo la kusikiliza kesi ambapo yeye ni mhusika. Kwa upande mmoja, majaji wa Mahakama Kuu na Dorcas Oduor walisisitiza kuwa majaji Charles Kariuki, Bahati Mwamuye na Lawrence Mugambi wana uhuru na wana uwezo vile vile wa kusikiliza kesi ambayo wamewasilisha. Catherine Imuraget na taarifa hii kwa kina.
Should be handled together with the other matters because it arises.
Aliyekuwa rais wa chama cha wanasheria nchini Nelson Havi sasa anaeleza kukosa matumaini ya kukubaliwa kwa ombi lake la kutaka majaji waliochaguliwa na Jaji Mkuu Martha Koome kusikiliza kesi ya kutaka kumwondoa afisini Koome na wenzake kuondolewa, akidai anahofia kupoteza ombi hilo na baadaye kesi hiyo. Havi anadai kuwa Koome alipaswa kukabidhi jukumu la kuwateua majaji ambao watasikiliza kesi yake kwa naibu wake Jaji Philomena Mwilu.
My lords, when you sit down, I want you to have no illusion. And this is my fear. I know this application will be dismissed.
Havi alikuwa anataka majaji Charles Kariuki, Bahati Mwamuye na Lawrence Mugambi wajiondoe kwenye kesi ambapo majaji wa mahakama ya juu walishtaki tume ya huduma za mahakama kuhusu maombi aliyowasilisha akitaka waondolewe afisini, huku akikosoa uteuzi huo akisema haukuzingatia usawa wa kijinsia kwani aliteua jopo la wanaume pekee.
My lords, FIDA have just been here. This bench is fully male. It's fully male. There's a problem. There's a problem. Where is the female gender in this bench? It doesn't meet the test set out in the Constitution and the Court of Appeal.
Katika jibu lake kupitia kwa mawakili wake George Oraro alisema hakuwa na maslahi yoyote wakati akiteua jopo hilo na kuwa suala lililotolewa na Havi tayari lilikuwa limetatuliwa tofauti na majaji Mwamuye na Mugambi.
There is no application for review of the decisions which have been made before you, and there is no application questioning the right of the Chief Justice to empanel under Article 164.5, which ought to have been made if the issue was now to impeach the right of the Chief Justice to have empaneled this particular.
Jaji Njoki Ndung'u kwa upande wake kupitia kwa wakili wake Andrew Musangi alidai kuwa Koome ndiye pekee anayeruhusiwa na katiba kuteua majaji kusikiliza kesi inayohusisha zaidi ya jaji mmoja. Majaji Isaac Lenaola, William Ouko na Smokin Wanjala walisema kwamba ikiwa mahakama itazingatia hoja ya Havi kwamba majaji Mwamuye na Mugambi kujiondoa kwa sababu alikuwa miongoni mwa waliowahoji, hoja hiyo inaashiria kuwa majaji wote hawafai kusikiliza kesi yoyote dhidi ya urais, kwani rais ndiye anayewateua majaji. Wakili mkuu wa serikali Dorcas Oduor kwa upande mwingine alisema kuwa ana imani na mahakama, huku wakili mwandamizi wa serikali Emmanuel Bita akidai kuwa Havi alikuwa akitafuta uhakiki kupitia mlango wa nyuma. Uamuzi wa kesi hiyo utatolewa mnamo Novemba 13 mwaka huu.
A party questions the exercise of a public power, they can only do it by way of a judicial review application.
Catherine Imuraget, KTN, Nairobi.